Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji wa Gospel Alarm, naitwa Mtumishi Jovin kutoka hapa Gospel Alarm. Sasa siku ya leo napenda kuzungumza na wewe unayesikiliza audio hii kwamba kila unachokisikia kwenye hii dunia kina matokeo kwenye maisha yako. Kila unachoruhusu kipite ndani ya masikio yako kina matokeo kwenye maisha yako. Inategemea unasikia nini, unasikia nini, unasikia maneno hasi au unasikia maneno ambayo ni chanya. Inategemea unasikia nini. Mimi napenda kutumia Biblia, napenda kutumia maandiko kwa sababu ndio msingi wa kile ambacho ninakuwa nikizungumza. Katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 13 utaona kwamba Musa aliwatuma au aliwaagiza wana wa Israeli au aliwaagiza wapelelezi fulani waende kuipeleleza nchi ya ahadi, waende kuipeleleza nchi ya ahadi. Sasa baada ya kufika kule katika kuipeleleza ile nchi, taarifa ambayo walirudisha kwa wana wa Israeli, waliwaletea taarifa ambayo ilikuwa ni ya kushtua. Walikuja na taarifa kwamba ile nchi tumekwenda tukaipeleleza ni nchi ambayo inawala watu ambao wako ndani yake, ni nchi ambayo watu walioko mule ni watu wakubwa sana, ni watu warefu, ni watu wanatisha mno. Ni nchi ambayo hatuwezi tukaenda tukapigana na watu wa ile nchi. Ni nchi ambayo tulipotazama wale watu wa ile nchi, sisi tukajiona kuwa kama mapanzi, tukajiona kuwa hatufai. Ni nchi inayotisha. Sasa hatuwezi tukaenda, ni ngumu kwenda kupigana na wale watu. Sasa walivyorudisha hiyo taarifa ya namna hiyo kwa wana wa Israeli, wana wa Israeli wote wakafa moyo. Wana wa Israeli wote wakaangua kilio. Wana wa Israeli wote wakasema hatuwezi sasa tukaenda kwenye hiyo nchi tena. Nataka nikwambie, lakini ukiangalia wao walikuja na matunda kutoka kwenye ile nchi. Walisema ni nchi iliyojaa maziwa na asali, na baadhi ya matunda ni haya tuliyotoka nayo kule, lakini ni nchi ambayo ni mbovu kwa watu ambao wanakaa. Sasa nataka nikwambie kwamba inawezekana kuna maneno fulani unasikiliza, unaruhusu yapite kwenye masikio yako. Lazima uchuje kila unachosikia. Kila unachokisikia duniani kina matokeo fulani kwenye maisha yako. Namna ambavyo utakuja kuwa ni matokeo ya vile unavyosikia leo. Vile ulivyo sasa ni matokeo ya kile ulichowahi kusikia kipindi cha nyuma. Inawezekana kabisa ulikuwa una mpango wa kujenga, lakini ukasikia maneno mabaya, maneno mabovu kwamba watu wakijenga kwenye mkoa hawamalizi nyumba zao, watu wakijenga kwenye mkoa wanakufa, watu wakioa kabila fulani wanakufa. Nataka nikwambie, na ikapelekea kabisa ukamwacha mchumba wako au ukaacha kuoa lile kabila au ukaahirisha ndoa au ukaahirisha hata kufanya kazi eneo fulani, kwamba ulisikia watu wakifanya kazi kwenye lile eneo hawatafanikiwa. Nataka nikwambie kabisa kwamba kila unachosikia kwenye masikio yako kinatengeneza mfumo fulani wa maisha, kinakuamuria uishi vipi. Sasa lazima uchuje unasikiliza kitu gani na kitu gani ambacho si cha kusikiliza. Niliwahi kusema kwamba kusikia ni kusikia. Inawezekana upo umekaa, lakini mtu akazungumza ukawa umesikia. Ile kuweka attention kwa kile unachosikia ndicho kinatengeneza mtazamo wa maisha yako. Ile kuweka attention kwa kile unachosikia, umesikia kitu fulani ukaweka attention kwenye hicho kitu, kikapita moja kwa moja ndani ya moyo, Moyo unachakata kile kilichoingia ndani ya moyo. Baada ya ule moyo kuchakata, kinatoka nje, kinakuwa ndiyo mtazamo wako wa maisha, inakuwa ndiyo imani yako, inakuwa mfumo wako wa maisha, kwamba siwezi kwenda kufanya kazi eneo fulani kwa sababu ukifanya kazi pale ufanikiwe. Siwezi kwenda kujenga nyumba sehemu fulani kwa sababu ukijenga nyumba sehemu fulani haitaisha. Unakuwa ndio mfumo wa maisha yako au mtazamo wa maisha yako. Nataka nikwambie kwamba lazima uchuje kile ambacho unaamua kipite ndani ya moyo. Lazima ujenge mfumo wa usichukue chukue tu kila kinachopita kwenye masikio yako, usibebe. Kila kinachopita kwenye masikio yako sio cha kubeba. Si kila unachosikia unatakiwa uende nacho. Si kila unachosikiliza kwenye dunia unatakiwa ubebe. Kuna vingine unasikia lakini unatakiwa uviache hapo hapo. Kuna vingine vimepita kwenye masikio yako lakini sio vya kwenda navyo, unatakiwa uviache hapo hapo. Kuna watu wameharibikiwa maisha yao baada ya kubeba vitu ambavyo wamesikia kwenye maisha. Kuna watu wameharibikiwa ndoa zao baada ya kusikia vitu fulani fulani ambavyo watu wamekuwa wakizungumza. Kuna watu wameacha wachumba zao kwa sababu wamesikia, wameruhusu kubeba vitu walivyosikia. Kuna watu wameharibikiwa kwenye maisha. Kuna watu wameharibikiwa kabisa ndoto zao. Kuna watu wamevurugikiwa kabisa leo hii, sio wale ambao walikuwa na maono mazuri, sio wale ambao walikuwa na ndoto nzuri. Wameharibikiwa kabisa kwenye maisha kwa sababu waliruhusu kubeba vile vitu ambavyo walisikia watu wakizungumza. Nimekuambia kwamba si kila unachosikia lazima ubebe. Kuna vingine unasikia viache hapo hapo, kwa sababu vitu vingine ukiruhusu kubeba vitatengeneza mfumo asi kwenye maisha yako, vitatengeneza mfumo ambao wewe utakuwa na mtazamo mbovu kwenye maisha, vitatengeneza vitu ambavyo vitakuharibia, vitakufanya uharibikiwe kwenye maisha, vitakuvurugia maisha. Ni kama hawa wapelelezi walivyoleta ile taarifa kwamba ile nchi ni nchi ambayo inawala watu wanaoikaa ndani yao, lakini walikuta watu mule wanaishi. Sasa wakaleta taarifa kwamba ni nchi inayowala watu, lakini walikuta watu. Wakaleta taarifa ni nchi mbovu, lakini wao walikuja na matunda, wakasema ni nchi imejaa maziwa na asali, lakini ni nchi ambayo ndani yake hapakaliki. Ni taarifa ambayo iliweza kuwashtua wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli waliruhusu kubeba ile taarifa na kutembea nayo. Iliweza kuwatengenezea mfumo fulani kwenye maisha yao. Huo mfumo ndio ukawa maisha yao, kwamba ile nchi hatuendi tena. Ni kama leo hivi wewe unaisikiliza hii audio, ulikuwa na mpango mzuri kwenye maisha, ukaruhusu kubeba vitu ambavyo umesikia kwa marafiki, kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa majirani, umeruhusu vitu vipite kwenye maisha. Nataka nikwambie kwamba kuna marafiki wengine wamekatisha marafiki zao tamaa. Rafiki anaweza akakuzuia ndoto yako usifikie mahali, kwa sababu adui anaweza kusema shetani ana uwezo wa kumtumia hata rafiki yako kukuzuia usifikie mahali. Rafiki yako anaweza akatamka kitu, anaweza akazungumza kitu ambacho kinajenga mtazamo.